Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tumefikia katika miongoni mwa sampuli za aina ya ibada ambayo ni aina ya 11, nayo ni al-isti'adha. Na tumesoma aina mbili ambazo kwamba ziko chini ya maudhu al-isti'adha, kuomba kinga. Na sampuli aina kwanza tukaona ni kuwa al-isti'adhatu billahi ta'ala, kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sampuli aina pili ya kinga ni al-isti'adhatu bisifatin, kujikinga kwa kutumia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo inshallah tutataja aina ya tatu na aina ya nne. Qala rahimahullah Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, athalithu al-isti'adhatu bil amwat, sampuli aina tatu ya kuomba kinga ni kutaka kujikinga au kuomba kinga kwa waliokufa, au bil ahyai ghairi al-hadirin al-qadirina ala al-audhi, au kwa walio hai wasiokuwepo na wasioweza kutoa msaada. Sheikh asema fahadha shirkun, basi aina hii ni shirki. Wa minhu qawluhu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa annahu kana rijalun min al-ins, na hakika walikuwa kwa wanaume katika watu, yaudhuna birijalin min aljinni, waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, fazaduhum rahaqa, kwa hivyo wakawazidishia madhambi. Hii ni sampuli aina ya tatu, nayo ni al-isti'adhatu bil amwati au bil ahya'i ghairi al-hadirina al-qadirina ala al-aud, yani kuomba kinga kwa wale ambao kwamba waliokufa au wale ambao kwamba walio hai ambao hawako karibu na wasio na uwezo wa kuweza kukinga. Sampuli aina nne ya al-isti'adhatu ni al-isti'adhatu bima yumkinu al-audhu bihi min al-makhluqin. Aina ya nne ya kinga ni kujikinga kwa kitu ambacho kwamba inawezekana kuombewa kinga miongoni mwa viumbe, minal bashari, kama vile wanadamu, au al-amakin, au sehemu fulani, au ghairiha, au mahali popote, au kitu chochote. Sheikh asema fahadha jaizun, basi hii inajuzu. Wadaliluhu qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi dhikri alfitan, na dalili yake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutaja fitna. Mtume anasema man tasharrafa laha tastashrifhu, atakayezitafuta au atakayezifuata fitna basi zitamshika. Yani umejua kuna fitna, wewe ukazifuata, au unajua watu hawa wataleta fitna, wewe ukawafuata. Mtume anasema, endelea, wa man wajada malja'an au ma'adhan, na yeyote atakayepata pahala pa kujificha au mahali pa kujikinga. Yani ukaona mahali kuna fitna ukakimbia, ushajua watu hawa watakuletea fitna ukawakimbia, ukajiepusha nao, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Falyaudh bihi, basi na ajilinde humo. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na Bukhari wa Muslim. Waqad bayyana sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hadha almalja'a walma'adha biqawlihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonyesha mahali pa kukimbilia na kujilinda kwa kauli yake, amesema faman kana lahu ibilun falyalhaq biibilihi, basi yule ambaye kwamba mwenye kuwa na ngamia na aende akamwendee ngamia wake. Ila akhir alhadith, rawahu Muslim. Wa fi sahihihi aidan an Jabir radhiyallahu anhu, na katika sahihi yake pia sahihi ya Muslim hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, anna imra'atan min bani Makhzufin saraqat, ya kwamba mwanamke mmoja kutoka katika Bani la Makhzum aliiba. Fautiya biha an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakamleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'adat bi Ummi Salama, mwanamke kama huyu akawa mwenye kujikinga, akawa mwenye kuomba hifadhi kwa Ummu Salama. Rawahu Muslim. Wa fi sahihihi aidan, na vile vile katika hadithi nyingine ya Muslim, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya'udhu aidhun bilbait, atakimbilia kujilinda kwa nyumba, yani Alkaaba, mtu ambaye kwamba anayejikinga. Fayub'athu ilayhi ba'thun, kisha ukatumwa kwake yeye jeshi. Sheikh asema walakin in istaadha min sharri dhalimin, lakini mtu akitaka kuomba kinga dhidi ya shari, yani dhidi ya shari ya mtu ambaye kwamba ni dhalim, wajaba iwauhu wa i'adatuhu biqadri al-imkan, basi ni wajibu kumpa hifadhi, ni wajibu kumlinda kwa kadri ya uwezo wako. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba anamkimbia, ambaye kwamba anayeua, ameona mtu anataka kumuua, anamkimbia, basi akawa ni mwenye kuona nyumba fulani, akawa ni mwenye kuomba kuhifadhi aingie ndani, ni wajibu juu ya wale watu kumpatia hifadhi na kumlinda na kumhifadhi. Vile vile mathalan mwanamke ambaye kwamba anakimbia, pengine kuna mwanamume anataka kumfanyia uadui, kitendo kibaya, lakini mwanamke kama yule akaona nyumba fulani akakimbilia pale, akaomba kuingia ndani, basi ni wajibu wa wale watu wa nyumba waweze kumsaidia, na mfano mwingine kama hayo. Ndio Sheikh anasema, endelea, wa in istaadha liyatawassala ila fi'lin mahdhurin, na kwa mfano akitaka kuomba hifadhi ili apate kufikia kufanya jambo ambalo kwamba lilokatazwa, au ilharabi min wajibin, au ili kukimbia jambo ambalo kwamba ni wajibu tumewajibishwa kulifanya, yeye akalikimbia, haruma iwauhu, basi ni haramu kuimpa hifadhi mtu kama huyu. Kwa mfano mtu ambaye kwamba amefanya dhambi la kuua, ameua kimakusudi, kisha akakimbia, baadaye akatafuta hifadhi mahali vile ili apate kuhifadhiwa, ili apate tu kukimbia kushikwa, basi ni haramu kumsaidia mtu kama huyo. Vile vile mathalan mtu ambaye kwamba ameiba mali ya watu, kisha akaja kwako akakwambia, naomba unihifadhi, naomba unisaidie, au chukua haya mali haya, naomba haya uyahifadhi. Kwa hivyo utakapokwenda kumsaidia mtu kama huyu, itakuwa ni haramu kumsaidia. Ndugu Muislamu, kwa hivyo tumeona sampuli aina ya tatu ni kuwa ni al-isti'adhatu bil amwat, kuomba msaada kwa wale ambao kwamba waliokufa, au kuomba msaada kwa wale ambao kwamba walioko hai, ambao wako hai na wako mbali na wasio na uwezo wa kuweza kusaidia. Na sampuli ya nne vile vile tumeona ni al-isti'adhatu bima yumkinu al-audhu bihi min al-makhluqin, Kujikinga au kuomba kinga kwa kitu ambacho kwamba inawezekana kuombewa kinga miongoni mwa viumbe. Na tukaona kuna kuomba kinga kwa hao viumbe ambao kwamba ikiwa ni kitu cha halali basi ni jaiz kumsaidia, na ikiwa ni kitu ambacho kwamba si cha halali ni haramu kumsaidia. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.